Watu wamekuwa pale pembeni pale, wakati tunajadiliana pale, kuna mtu mmoja akawa anashangaa kwamba hii timu ya taifa siku hizi inakaa Hyatt, yani anaona ni kitu cha ajabu. Ni kuhakikisha tu kwamba TFF tunawafanya vijana wetu wanapokuwa wanaelekea kwenye mchezo wanapata sehemu yenye hadhi yao. Timu ya taifa ni brand kubwa na hadhi yake ndo hadhi ya mwisho kabisa kwa mchezaji. Unaweza ukawa unacheza mpira kwenye kiwango kikubwa, lakini kama hujapata cape hata moja ya timu yako ya taifa, maana yake jitihada zako zote kwenye mpira zinabaki na kumbukumbu mbaya. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ndio kitu ambacho tumekuwa tunaongea na vijana wetu kujua thamani ya kuchezea timu ya taifa ya nchi yako. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa maana ya timu iko vizuri na vijana wamenihakikishia kwamba wako vizuri zaidi, na kuna kitu kikubwa ambacho Haji umekiongelea kwa maana ya washabiki, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusu timu ya taifa. Hicho kitu vile vile kimehamia kwa wachezaji. Wachezaji wamejikuta kwamba muda wote wana deni kubwa kwa Watanzania jinsi ambavyo wanapata support. Vijana wetu wanafuatilia hizi social media, wakija uwanjani wanaona jinsi watu ambavyo uwanja unajazwa. Kwa hiyo wamekuwa wanaona na wenyewe ni deni kubwa. Na vile vile kwa maana ya maslahi, kwa maana ya uongozi wa TFF ya Karia, maslahi ya wachezaji sio kitu ambacho sasa hivi ni issue kwenye timu. Kwamba sasa hivi wanacheza mechi, posho zao za mechi zote tayari walichapiwa toka juzi, sijui kama kuna bonus wameshalipwa. Kwa maana yake wamekuwa na kuwa na deni kubwa zaidi kuliko wao kuwa na deni kwa watu wengine. Wana deni la taasisi, wana deni la Watanzania, wana deni la marafiki zao, kwa wanakuwa na deni kubwa. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba na wenyewe wanajua thamani ya timu ya taifa, lakini wanajua umuhimu wa mechi dhidi ya Sudani. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kuna kitu ambacho akikuongelewa hapa. Kuna matukio mawili makubwa yanafanyika pale karibu kwa siku ya Jumapili. Tuna tukio vile vile, sisi ni kama nchi ni hosti wa tukio la utamaduni ambalo linafanyika Tanzania, ambalo litahusisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni tukio kubwa. Sikio pale uwanjani kutakuwa kuna issue za nyama choma, nyama za polini, kutakuwa kuna vibanda, vitu vya kacha na nini. Kwa hiyo ule utamaduni wetu wa kwenda uwanjani saa moja kabla ya mechi naomba ubadilike. Tujitahidi tufike mapema. Hata mimi mara nyingi huwa naenda uwanjani mwenyewe mwenyewe, lakini wiki hii nasema na mimi tena na familia. Watoto waende kula nyama za polini kidogo, tembelee vibanda. Tuanze kujenga utamaduni kwamba tunapoenda kuangalia mechi iwe kama outing, kwamba wewe na familia yako. Ni utamaduni ambao ndio wenzetu walioendelea wanaufanya. Kwa hiyo ukifika mapema, hata zile fujo, vurugu za kusukumana kuingia kuwahi wakati tunafunga goli la kwanza wewe bado uko nje, zitakuwa zimeondoka. Ina faida kubwa. Tukiwa tumeujaza uwanja wakati timu yetu inaanza kufanya warm up, ina thamani kubwa kuliko kuanza kujaza uwanja wakati mechi inataka kuanza. Pale wakati mnaanza kufanya warm up, mimi ni coach by professional, ndio kipindi ambacho wachezaji wanaanza kujiandaa. Kwa hiyo wakati wanaingia kwa ajili ya warm up, wakiona uwanja umejaa, yeye tayari maandalizi yake atayoyafanya, anaona da, leo lazima nijiandae kwenye mechi hii vizuri kwenye warm up hapa, ili mechi itapoanza nianze na nguvu kubwa, kwa sababu umati ulioko hapa sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sisi tufike mapema. Rai yangu, sisi ni watu wa amani, tumeonyesha kwa vitendo kwa maana ya nchi yetu na matukio yetu yote makubwa yamekuwa yanaenda vizuri. Ni jambo kubwa kwa ajili ya mechi hii. Tukifika mapema tushangilie, lakini fujo zisizoumiza, anasema ndugu yangu nani? Bongozozo. Tuendelee na utamaduni wetu huo, na kila wakati we tayari kumsaidia mwenzako kama kuna tukio ambalo unaona linaweza kumwasili kwa namna moja au nyingine. Ndio upendo ambao sisi tunao wa Tanzania kwa umoja wetu. Ninaamini kwamba swala la kujaa uwanjani kama alivyosema Haji sio issue kubwa sasa hivi, kwa maana Tanzania wamekuwa na uelewa mkubwa na kujua thamani ya kujitokeza kwa wengi kwenye uwanja. Mimi kikubwa ni kushangilia. Mimi sio mtaalamu sana wa hamasa na nini, lakini kwa kweli tumekuwa tuna changamoto kubwa kwenye kushangilia. Tunashangilia kwa matukio, lakini tunashangilia pale tunapoona kwamba tumefanya mambo mazuri. Ukiondoa dakika chache za mechi ya Burundi ambapo ndio unaweza ukaona sasa ule ndio ushangiliaji wa mpira wa miguu. Kwa mimi natamani kwamba sasa baada ya kuwa tumejaza uwanja tuanze kubadilika na kuwa washabiki wa kweli wa mpira wa miguu.